Wachagua sehemu ya kupiga. Kiinama wanapiga, ukiinuka wanapiga. Yaani huku kote huku. Sasa kule kuna chui wadogo wadogo. Wenye mistari ya blue. Twende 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 twende.
Eh?
Ah, sasa ndio.
Sasa mimi eh?
Twende, yaani huku vitu vya kawaida. Sasa mimi naishi nao. Naishi nao vizuri tu. Yaani safi kabisa. Chana hao si nani hao. Hivyo ni nani vibundi bundi tu hao.
Nani bundi?
Umeona bwana huku kote.
Sasa uko tena wapi tena? Uko wapi tena?
Yaani Yaani huku kote.
Wapi huko?
Njoo, njoo.
Eh?
Njoo. Umeona bwana. Samaki kenge wapo humu.
Ah.
Samaki kenge.
Samaki kenge?
Kuna mamba wenye hawana meno. Wanang'ata lakini hawana meno. Mamba wako.
Mamba anang'ata?
Lakini hawana meno.
Acha bwana.
Waking'ata watoka damu ya blue. Umeona?
Eh?
Umeona utelezi huo?
Eh, naona.
Umeona utelezi?
Naona.
Mkojo wa nyoka.
Mkojo nyoka? Acha bwana.
Umeona bwana?
Mm.
Sasa yaani wewe umeona hapo ukisikia anakonda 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 ndo walifanya hapa.
Mm.
Walimfuata hapa, yeye kwao ni hapa anakonda.
Ah. Ah.
Yupo?
Eh?
Yupo anakonda.
Acha bwana.
Yupo. Sema mida hii anapenda sana kulala kwa sababu alishakuwa ni mtu mzima, analea wajukuu. Ana wajukuu.
We anakonda mwenyewe huyu.
Huyo huyo unamjua wewe.
Bana, sikia, basi nani tufanye tuondoke bana.
Ah!
Mimi mwenyewe tangu na nasikia kizungu.
Tena sema nimepita pale jamaa anafanyia hivi, wa! Maliza, maliza. Anafanyia kama hivi. So kama tumeona pale tumepita.
Ngoja. Mm.
Tumekutana na jamaa mmoja pale akaniambia, yaani tukifika maeneo haya nimalize.
Mm.
Mimi ukifika kama hayo nakusukumia tu kwenye maji.
Yaani wapi? Yaani unasukuma mimi au unamsukuma nani sasa? Yaani kufika.
Wewe yaani unakuja unasukumia, unakutana na familia yake huko.
Ya anakonda ambaye amecheza hapa.
Vitu vya kawaida mbona? Sema nimefikiria kitu kimoja. Wewe kuna vitu fulani umenipa imani kwamba wewe kidogo na, kwa sababu nilipokuomba pale hela nikamwambia sina hela, umenipa haraka sana. Nikaona kumbe haina haja, wewe ni kidogo una ubinadamu kidogo afadhali nini. Nikaona vitu vya kawaida Hapa saizi angekuwa ashakuja.
Mm. Huyo nani
Angekusukumia tu ashafika anakuchukua anapelekea kwenye familia.
yeye anakonda mwenyewe.
Tena umekuja kipindi gani? Umekuja kipindi kizuri wewe. Unaona kama hapa.
Mm.
Twende pale ndio mida ya simba hii. Ananyonyesha watoto, ndio mida yake ya kunyonyesha.
Unaona kunifanyia nini sasa?
Ukamuone tu simba na watoto wake wanaponyonya.
Ah.
Unampa 5. Twende.
Yule dada aliniambia kule huyu tour guide wewe ni naye makini na wewe, lakini nikaa sijamuelewa.
Ukumuelewa? Mimi ndo Umeona kwenye simba huko hata ukiwa na mambo ajabu ajabu.
Sasa hivi naanza kukuelewa. Eh.
Namwambia tufanya lolote. Simba anafanya lolote.
Eh?
Wanaijuaga humu katika watoto wanaozungushaga watalii na nini.
Eh.
Wanajuaga roho yangu. Sasa mimi unanivumilia kwa sababu mimi ndo najua wanyama wote wa humu wanani, yaani wote atakayesumbua wananiita mimi. Kwa hiyo kunifukuza ni ngumu.
Kweli eh?
Mimi mtu akinisumbuaga anafanya vitu vya ajabu.
Eh.
Oh, kuna jamaa mmoja alikujaga bahati mbaya. Akaelewani na mimi. Nikamwambia mbona kitu kidogo tu.
Mm.
Tumeenda kule kwenye nani kule upande kule kuna chui wanakuwa na vikao vyao.
Eh.
Nikamwambia simama hapa. Nikamwambia jamani.
Huyu leo padi mwenyewe.
Nikamwambia kaka ni naye.
Kwa hiyo ukampa chui huyo mtu, yaani huyo mtu ahangaike na chui.
Maana walichukua tu passport, vitambulisho, walikuwa anatokea Hong Kong. Walirudisha vitambulisho.
Wewe uko vizuri lakini?
Mimi? Ha? Mimi?
Mm.
Kuna ngiri huku tutoka kaonyesha kwenye ngiri.
Kule kwanza umeniambia umeniambia kwenye Simba.
Twende kwenye simba kwanza.
Sasa hivi unaniambia tena kwenye
Ngiri.
na uliniambia kwamba kuna watu walikujaga hapa Ukawapeleka kwenye chuo, yani walikuuzi.
Walinikera tu, alafu mimi mtu akinikera naonaga mtu wa kawaida sana kwenye maisha yangu. Kwa lolote waga nafanya. Vipi?
Ah, safi.
Eh.
Niwache tu
Twende tu kwenye chui.
Tushamaliza nani mimi mwenyewe nishalizika kwanza.
Ah, mna bado.
Mimi mwenyewe nishalizika.
Wewe umenifurahisha furahisha sana leo. Kwa sababu umenipa vitu ambavyo sijategemea.
Nimekufurahisha? Kwa ajili ya 10,000 nakupa tu.
Sasa 10,000 ndogo. Mimi mwenyewe nakujaga hapa mpaka 500, 1000. Mungu yangu kitaka 2000. Lakini wewe unanipa hii.
Ndio hiyo kidogo ndio imetetea uhai wangu yani, si ndio eh?
Mm.
Okay. Sasa sikia.
Eh.
Niko hebu ile 10,000 kwa wapi? Maana nataka nikuongeze baada ya 10,000 nikupe 20,000.
Ah, wewe usiniambie.
Haki ya Mungu tena.
Napenda hela mimi.
Umenitambulisha vitu vizuri sana.
Shika. Sasa hapa ukinipa hela ya kutosha, sio nikupeleke kwenye wanyama gani wenye muonekano wa ajabu?
Alafu kaniambia kule kuna kaniambia maana kuna sehemu kama ulikuwa unataka kunisukumiza kwenye mzimu ukawa umenishikilia. Kwa hiyo isingekuwa ile 10,000 ungenisukumiza kuna.
Ah, muda mrefu.
Okay.
Muda mrefu sana. Ah, mimi mtu akijichanganya. Ah. Hey. Ii.
Sawa.
Hey. Ah.
Ile gari yangu nilipaki kule.
Umeona hapa? Hapo kuna mamba wadogo wadogo ambao hawana meno lakini wanang'ata.
Wewe una akili wewe.
Eh? Kwa nini?
Una akili.
Eh. Leta hiyo hela sasa.
Ya nini?
Si umesema unaongeza hela?
Ya nini?
Si umesema unaongeza hela?
Hela ya nini?
Eh. Jamani.
Nisikize bwana mdogo nikwambie. Umesikia? Mimi mwenzio. Mimi hapa. Umeelewa? Kwanza ni mvumilivu. Alafu ingekuwa muda mrefu tangu kule uvokosa kutaka kunisukumiza sukumiza chini kule, ningekuwa nishajifia. Nimejistiri tu. Umesikia vizuri? Wewe nimekupa hela shilingi 10,000. Wenzie kule tangu kule, unajua mimi ni kelele. Mimi ni kelele. Kuna yule dada kule receptionist kule getini wakati naingia. Yule dada kaniambiaje, huyo unaokwenda naye sio mtu mzuri, kuwa naye makini. Umenisikia vizuri? Mimi mwenyewe nikajitia kama sijielewi. Hasa nikajiuliza, mbona ni mtu smart?
Ni mimi smart.
Ukionekana una vibliji bliji, una sura ya utu, angalau unaonekana binadamu.
Ndio. Ni kweli.
Lakini tangu tumetoka kutoka msitu kujuu, tangu tunatoka mpaka tunafika huko, umeanza kunitisha, sijui kuna mdudu gani sijui anagonga utusini kule, ukaanza sijui kunanitisha, sijui kuna mnyama gani anaitwa anko, ukaanza kunitoa.
Eh.
Nimetoka huku nimekuja mpaka hapa. Matu guide wenzio wakawatembeza sehemu kama hizi, waga baada ya wageni wanawafariji. Hata ile sehemu ya kutisha wao wanawapetipeti wawatoe kwenye uliwazo. Lakini wewe sehemu ya kutisha unazidi kunitisha. Sijui umesikia? Sehemu yenye faraja unipi faraja. Pale unaniambia kuna anaconda. Mimi nimekuja kukutishwa huku. Yaani mimi nakaa na stress zangu na tutu zangu afu tena unitishe. Wewe mpumbavu mkubwa.
We.
Wewe nini? Wewe nini? Bwana mdogo, mimi nakuheshimu najua.
Basi sitaki hela yako, njoo kupeleke sehemu.
Naenda kukusemea.
Wapi? We.
Naenda kukusemea.
Wapi? Wewe.
Nakwambia hivi.
Wapi we?
Naenda kukusemea.
We.
Naenda kukusemea. Wewe tu guide gani? Haki ya Mungu.
Cut.